Mtazamaji bwana, kama ulivyoona ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto, ni kwamba Issa Tambuu na Doto Magari bwana wamegombana, na kisa ni kwamba kama unavyoelewa kwamba chanzo cha haya yote ni kwamba Doto Magari bwana ametangaziwa wazi na mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry, ambaye huyu Cherry yeye ni mwathirika, kila mtu anamfahamu na mwenyewe pia ni influencer kwenye upande huo wa watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Sasa baada ya Cherry kuwa ni mwathirika bwana, ni kwamba ameamua kutangaza wazi kwamba Doto Magari naye pia ni mwathirika, wamesha kuhudhuria pamoja kliniki, jambo ambalo limepelekea Mwijaku kulibeba hilo jambo juu juu na kutangaza kwa Watanzania kwamba Doto ni mwathirika, jambo ambalo lina trend sana sasa hivi mitandaoni. Sasa Issa Tambuu akaamua kumpigia simu Doto Magari kumjulia hali kwamba anaendeleaje, kwa sababu sasa hivi hapa Doto Magari bwana hayupo Dar es Salaam, anaendelea na majukumu yake akiwa kama influencer. Ni kwamba baada ya kupigiwa simu Doto amekasirika baada ya kuona kwamba Issa anampigia simu kumuuliza mambo yanayotrend mitandaoni kuhusiana na yeye kwamba ni mwathirika, akaamua kumkatia simu. Sasa basi hapa wadau mbalimbali wamekuja kujitokeza katika page ya Issa Tambuu, maana Issa Tambuu wakati anapiga simu kwa Doto Magari bwana alikuwa akirekodi. Sasa baada ya kuposti bwana hapa mtandaoni bwana, comment ni nyingi kweli kweli, wadau mbalimbali wamekuja kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana kwa tukio hilo baada ya Doto Magari kukasirishwa na kitendo cha Issa Tambuu kumpigia simu kutaka umbea kuhusiana na hali yake ya kiafya baada ya taarifa kutangazwa kwamba ni mwathirika. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali. Na moja kati ya komenti hizo bwana ni hii hapa ya Eliudi. Eliudi huyu bwana ni comedian maarufu kabisa, amekuja kucomment hapa katika peji ya Issa Tambuu akiwa ameandika kwamba Eliudi amekuja kumuuliza Issa Tambuu, kwani anaumwa sana we Issa? Ameuliza hivyo Eliudi. Issa Tambuu akaja akajibu comment hiyo akasema kwamba bwana sukari kesho napitisha daftari la mchango. Ameandika hivyo kwa yani sukari ni kwamba Eliudi anajitaga sukari, kwa amemwambia kwamba kesho atapitisha daftari la mchango, kwamba Issa Tambuu atakaanze kuchanga kwa ajili ya matibabu ya Doto Magari. Lakini pia mdau mwingine ni huyu hapa anaitwa Mwanachuo Family, amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana hakikisha haui na rafiki kama Issa Tambuu, kwani akikukuta anakuandama. Issa akaja akajibu comment hiyo ameandika kwamba bwana sasa mimi kosa langu ni nini jamani? Mamlicho ameandika kwamba bwana Mungu niepushe na marafiki kama Issa Tambuu, maana ukipatwa na janga wao kwao ni furaha. Mwingine anaitwa Mishi Superwoman ameandika kwamba bwana imetosha bosi Issa atakunywa sumu jamani, Doto mnamwandama mno. Pilot Parts anasema kwamba bwana ukimwi sio ugonjwa, ni upungufu wa kinga tu, wala sio big deal. Mwingine anasema kwamba bwana Issa wewe ni mkorofi sana, ila ukimwi ni wa kwake ujue. Kuna mwingine amekuja kucomment hivyo. Kariakoo Nightwear anasema kwamba bwana Issa wewe hufai kuwa nesi, wagonjwa wangekuwa wote wameshafariki. Issa Tambuu akaja hapa akajibu hiyo comment kwa kucheka. Mo IC ameandika kwamba bwana hadi tumbo la uzazi limenishituka. Alafu hapa Issa Tambuu ameandika we acha tu, yani hapa mimi mwenyewe ni kwamba tumbo linaniuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya ugomvi wa Doto Magari na Issa Tambuu kuibuka huko mtandaoni baada ya taarifa za kwamba Doto Magari ni mwathirika kusambaa. Naam mtazamaji, bwana mambo yanazidi kuwa moto, kwani bosi wa Doto Magari anayefahamika kwa jina la Issa Tambuu ni mtu ambaye huwaga wamezoeana sana na Doto Magari, wamefanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia huwaga wanataniana. Sasa this time around, baada ya taarifa kusambaa mitandaoni kwamba Doto Magari ni mwathirika, basi moja kwa moja bwana Issa Tambuu ameitumia hiyo nafasi kama vile kumwandama Doto Magari, na this time around ni kwamba kama vile kumeibuka ugomvi kwa sababu Doto Magari, hii situation ambayo inaendelea baada ya kutangazwa kwamba ana ukimwi na yule mwanadada anaitwa Cherry ambaye ni mwathirika, ambaye anafahamika kabisa na mwenyewe huwaga alishajitangaza mitandaoni kwamba ni mwathirika. Sasa bidada huyu anadai kwamba katika harakati zake za kufuata dawa kliniki katika mahudhurio alishawahi kukutana na Doto Magari. Sasa baada ya bidada huyo kutangaza rasmi kwamba Doto Magari naye pia ni mwathirika, hilo jambo bwana limemeke headline huko mitandaoni na kupelekea moja kwa moja Doto Magari kuandamwa. Sasa Issa Tambuu ameamua kumpigia simu Doto Magari kwa ajili ya kuzungumza naye, kumjulia hali kwamba anaendeleaje. Doto Magari hayuko Dar es Salaam, yuko mkoani kidogo, kuna misha anafanya. Sasa basi huku bwana Issa Tambuu bwana ameamua kumpigia, na kwa mujibu wa kile kilichosikika baada ya Issa Tambuu kumpigia Doto Magari, Doto Magari anaonekana kwamba amekasirika au amechukizwa na kitendo cha Issa Tambuu kuanza kumsema sema au kumfuatilia kwa karibu kwa wakati huu, hususan ukizingatia kwamba huko mitandaoni bwana tayari taarifa zinasambaa na trendi kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo bwana Doto Magari amechukizwa na tukio hilo. Hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Sasa sijui atanipokelea simu, maanake alinipigia saa 12. Mtoto ni mgonjwa jamani, mtoto ni mgonjwa. Haya, tumpigie simu bwana, tuone kama atapokea au la. Sijui atapokea.
Unasemaje?
Eh bana, vipi ndugu yangu?
Hapo sasa ni tayari Doto Magari alikuwa ameshapokea simu na ISSA TAMBUU ameanza kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine. Ngoja tusikie kile ambacho Doto Magari alikijibu.
Sijui atapokea.
Unasemaje?
Eh bana, vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu nani? Mimi niko kwenye listi napiga kazi huko, niache bwana nitumikie taifa. Ngoja.
Ah, sasa mimi si lazima nikujulia hali bwana. Kakata simu. Asubuhi kumekucha saa hizi asubuhi.
So kwa kifupi ni kwamba Doto Magari bwana amemkatia simu bosi wake baada ya kumpigia simu na kutaka kumjulia hali. Doto bwana amemind, amekata. Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry kuamua kuweka bayana kwamba Doto Magari ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Doto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la Cherry bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika. Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya ukimwi. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba Doto Magari naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema Doto Magari, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba Doto Magari ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba Doto Magari ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema. Page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Cherry anapiga kwenye mshono mpaka Doto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Doto ni mwathirika. Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la Cherry bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba Doto Magari hata kama anao wamuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta Doto Magari. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba Doto Magari ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku.
Sasa Doto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Anisingizia mimi sina virusi vya UKIMWI, nikipima ataibika. Pima Doto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Doto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Doto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Doto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukikutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay, huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani, kama ni mvi unaona vidoti tulia. Mimi na Doto tunavyo. Sawa? Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku ukubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mmesema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry.